Msimu wa mwaka 2021 2022 umemalizika na bila shaka umekuwa sehemu ya watu ambao wanafuatilia michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini vile vile kombe la shirikisho la Azam Sports. Kama si kwa kwenda uwanjani basi kuangalia kwenye runinga, na katika runinga basi lazima unapoangalia kandanda utasikia sauti za watangazaji, na televisheni yenye haki za kuonesha michuano hii ni Azam TV, na miongoni mwa watangazaji ambao wamekuwa wakitangaza michuano hii kupitia Azam TV basi ni Alwatan Ramadhani Ngoda, ni miongoni mwa hao ambao wamekuwa wakitangaza, na kwa takwimu inaonekana ni miongoni mwa watangazaji ambao msimu huu amehusika kwenye kutangaza mechi nyingi, na katika mechi hizo nyingi za msimu huu kuna big match ambazo amezitangaza kwa mara ya kwanza msimu huu, ikiwemo mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo inahusisha Yanga na Simba, Simba na Yanga, lakini vile vile fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, fainali ya kombe la Mapinduzi, si dabi moja kumbe. Unaona haya mambo, na ndio tuko naye hapa kwa ajili ya kwenda kutazama maisha yake alipotoka mpaka kuwa mtangazaji mkubwa, shupavu, hodari, tajiri wa maneno na mahiri mkubwa wa lugha ya Kiswahili. Alwatan Ramadhani Ngoda nitazungumza naye hapa. Mimi ni mwamuzi wakati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Gervas John na hii ni Mpenja TV. Alwatan, habari za wakati huu kaka?
Njema kabisa. Mambo vipi?
Safi bwana, uko vizuri?
Mimi nashukuru niko sawa sawa.
Alwatan, hongera sana kwa season nzuri, miongoni mwa season nzuri kwenye kariera yako ya kutangaza soka.
Nashukuru wakati ambapo unanipongeza kwa kuwa na msimu mzuri wa kutangaza. Mimi binafsi pia napongeza mamlaka za soka kwa kuwa na msimu mzuri wa mashindano, kwa sababu umekuwa ni moja kati ya misimu bora mno kuwahi kutokea. Mimi katika maisha yangu tangu naanza kuwa na ufahamu wa kuelewa mpira, kufuatilia mpira, huu ni moja kati ya misimu bora kuwahi kutokea katika mashindano, kwa maana ya kwenye local competitions, yani kwa maana ya ligi kuu ya NBC, lakini pia kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo hapo utapeleka pongezi kwa TFF na bodi ya ligi, lakini pia utapeleka pongezi kwa Azam Media kama watu wenye haki za matangazo, lakini pia wadhamini wakuu wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake ana deserve kupata hizi credits za msimu huu kuwa na msimu bora. Sanjari na hilo la kuniambia kwamba nimekuwa na msimu bora wa matangazo.
Na natamani tuanze nyuma kidogo. Hivi Ngoda, ulianzaje kuwa mtangazaji? Ilikuwa ni ndoto yako au ni kama baadhi ya watu kwamba alikuwa anatamani kuwa daktari, baadaye kwenye kuchagua combination uchumi, art, science, akajikuta yuko art, baadaye HKL, HJ, uandishi wa habari?
Mimi binafsi sikuwa mwandishi wa habari kwa bahati mbaya. Hiyo inanibidi kudeclare, sikuwa mwandishi wa habari kwa bahati mbaya. Na mbali na kusoma mkondo wa science wakati niko kidato cha 3 na 4, kwa maana niko sekondari, mimi nilisoma mkondo wa science. Si katika watu ambao walikuwa wana, hapana, mimi basi tu nilikuwa napenda kujua vitu vingi, unajua?
Mna akili nyinyi?
Yaani ni mtu ambaye napenda kufahamu vitu vingi sana. Na hata ukiangalia katika matangazo yangu ya mpira mara kibao, yani utakuta kuna vitu fulani hivi naviweka ambavyo unaweza kujiuliza kwamba huyu mtu mbona hivi vitu labda ni vya kikemia au vya kibiolojia au vya kifizikia, kwa nini? Lakini ni kwa sababu ya kutanua upeo wangu wa ufahamu kwa kusoma vitu vingi. Watu wengi wakati tunasoma sekondari, mtu akishajifahamu kwamba bwana mimi nataka kwenda kuwa labda mwandishi wa habari, au labda mimi nataka kwenda kuwa labda mtu fulani ambaye inamlazimu kusoma masomo ya arts, basi huwa anaacha kabisa kusoma masomo ya science. Lakini of course
Kama mimi tu. Si ndio maana nikasema mnajifanya mna akili.
kwa hiyo huyo hakuwa mimi, sikuwa miongoni mwao. Mimi ni mtu ambaye wakati niko shule ya sekondari Usagara nilisoma mchepuo wa art, wa science, na nikasoma vizuri tu kemia na physics vizuri na kwa ufaulu mzuri tu alhamdulillah. Kwa hiyo hiyo haikuvunja ndoto zangu za kusema kwamba nikifika mbele nataka kwenda kuwa mwandishi wa habari, na hapo ndipo niliposhangaza wengi. Nilishangaza wengi kuanzia ambapo najaza fomu ambayo inaelezea ama inaonesha nachagua combination gani ninapoenda kusoma advance. Kwa hiyo zile taasisi ambazo nilizokuwa nachagua ndio zilimshangaza mpaka mmoja kati ya walimu wangu alikuwa anafundisha kemia. Alikuwa anaitwa Mr. Abdalla. Akawa yuko nyuma yangu anaangalia ninavyojaza ile fomu.
Akaangalia nimechagua kombi ya kwanza HKL, ya pili HGK, ya tatu HGL, ya nne nikachagua, nakumbuka ilikuwa ni EGM, alafu nikachagua na CBG. Akaangalia huyu mtu, mimi nimemfundisha kemia miaka 2. Leo hii anachagua taasisi moja tu ambayo ndio ina kemia ndani. Kwa hiyo akanigusa. Akaniuliza kwa Kiingereza nakumbuka. Akaniambia, "Ngoda, are you out of mind or something?" Nikamwambia sawa, hapana, mimi niko sawa sawa kabisa. Kweli? Wewe huwezi kuwa serious. Nikamwambia niko serious. Uko serious kweli? Akamwambia unajua ulichokiandika hapo? Nikamwambia nafahamu. Unajua kama hivi vinajazwa kwa jinsi ambavyo kwa mtiririko, yani unachokipenda cha kwanza mpaka cha mwisho. Nikamwambia hivi mimi nimejaza kweli, ni mtawalia nimeandika. Hapana. Wewe utakuwa una shida. Basi maliza pale nikatoka nikamwambia mwalimu, kuna uwezekano kweli ulikuwa umeshangaa. Sababu akili za wengi zinadhani kwamba mtu akisoma science basi huyu ana ndoto za kwenda kwenye michepuo ya science na vitu. Kwa hiyo mimi nikasema, nikamwambia mwalimu, bwana utanisamee, lakini mimi ndoto zangu sio kuja kusoma either sijui ufamasia au kuja kusoma udaktari au kombi nyingine, yani kwa maana ya fani nyingine yoyote. Mimi lengo langu ni kuja kuwa mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari. Umefuata nini huku? Muda uliowekeza kusoma kemia na kuingia maabara kila siku kufanya ma practical na nini, ungewekeza kukaa kusoma history, ungekuwa uko mbali sasa. Nikamwambia hata hivyo nitafika mbali pamoja na kusoma hii kusoma kemia na fizikia. Haya bwana, sawa, vijana sijui mna shida sijui. Basi akawa ni mtu fulani ambaye alikuwa hakukasirika like kukasirika, lakini alikuwa disappointed kwamba hakutarajia kuona kile ambacho nimekifanya.
Alikasirika
Kwa hiyo nikachagua hizo combination zangu nilizochagua, na kweli nikisema kwamba naishi kwenye first preference namaanisha kwa sababu ndio combination ambayo nilichagua na ndio combination ya kwanza ambayo nilichaguliwa pia. Kwa hiyo nikatoka pale, nikachaguliwa shule ya sekondari Usagara kwenda kusoma kidato cha 5 na 6 na huo huo mchepuo wa HKL.
Ilikuwa ni shule moja A level na O level.
No, wakati niko Usagara, no, Bagamoyo kumradhi. Ehe, nilitoka Usagara O level advance nikachaguliwa Bagamoyo. Kwa hiyo nikaenda Bagamoyo kusoma HKL.
Hiyo boys tupo au?
Ilikuwa mchanganyiko. Mimi sijawahi kusoma sehemu taasisi yoyote ya elimu ambayo ina jinsia moja. Sijawahi. Yaani kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Kote ni mixture. Kwa hiyo ilikuwa ni mchanganyiko, ni shule ya mchanganyiko kwa maana ya wasichana na wavulana. Na by the time tunafika pale Bagamoyo Sekondari ilikuwa ni shule ambayo ina wanafunzi wa O level. Walikuwa wanamalizikia kwa sababu walikuwa wanataka kufuta O level ili wawe na advanced tupu. Kwa hiyo ilikuwa kuna kidato cha 4 ndio walikuwa wanamaliza. Kwa hiyo ilikuwa kuna mchanganyiko wa wanafunzi wa O level na advance. Basi tukasoma pale, mwaka wangu wa kwanza ulifika pale. Uzuri ni kwamba kulikuwa kuna redio. Of course haikuwa inakwenda kokote. Ilikuwa ni redio ya pale pale shuleni.
Ya shule.
Redio ya shule. Na hiyo redio wala haikuwa na frequency wala nini. Nikikwambia unaweza ukacheka. Lakini ndio ilikuwa hivyo. Ilikuwa tunaita BBC, Bagamoyo Broadcasting Corporation. Ilikuwa inaitwa hivyo. Bagamoyo Broadcasting Corporation. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni redio ambayo of course ni kama vile watu walifahamu kwamba kuna watu wana ndoto za kuja kuwa hivyo, watu ambao walianzisha huko. Mimi nawapa salute sana. Kwa hiyo ilikuwa mnakaa pale mstarini asubuhi. Ilikuwa siku ya Alhamisi, mnakaa mstarini asubuhi. Mkikaa mstarini asubuhi, kuna chumba mnajifungia, yani mnakula chumba mnaingia ndani, alafu kuna microphone, then kuna speakers zinatolewa nje hapo. Basi tu mnakuwa mnawatangazia tu wale wanafunzi walikuwa pale mstarini na walikuwa pale. Kwa hiyo yani nyinyi hadhira yenu ni wale wanafunzi pale, labda na walimu walikuwa pale. Kwa hiyo mnachokifanya ile siku ya nyuma kabla ndo mnafanya production, kwa maana mnakaa, mnaingia kwenye magazeti. Kwa hiyo mnatiririsha kabisa, mnaandika taarifa, yani zile taarifa kabisa news mnaandika. Kwa hiyo kuna news za, yani kuna taarifa za ndani, kimataifa na michezo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni presenter wa michezo. Kwa hiyo nilikuwa yani nimeanza ku practice huko kusoma habari za michezo wakati niko advance.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo nimemaliza O level 2010, kwa 2011 12 ndio nilikuwa niko kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo ilikuwa mwaka 2011. Basi tukafanya pale, watu wakawa wanakubali sana. Watu wanakaa wanasikiza news, lakini unajua watu wana interest na sports sana. Kwa hiyo wanasubiria habari za michezo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa zangu na simu zilikuwa haziruhusiwi. Kwa hiyo nilikuwa natafuta zangu na chabi na nini, nitakaa nitajiba, nitaingia kwenye internet niangalie news zilizojiri, usajili na nini. Nakumbuka moja kati ya sajili ambazo nilizitangaza kwenye taarifa zangu ilikuwa ni usajili wa Olivier Giroud.
Wakati anatoka Montpellier Ufaransa anaenda zake Arsenal. Kwa hiyo moja kati ya taarifa yani nikatirika pale ya moto kweli kweli, yani klabu ya Arsenal the Gunners hatimaye imefanikiwa kumsajili nyota Olivier Giroud kutoka Montpellier.
Ya moto hiyo.
Yake ya Mungu nilicheka sana. Kwa hiyo ikawa ni mtu ambaye nina hiyo passion ya sports na passion ya habari. Basi kutoka pale Mungu jalia tukamaliza vizuri. Baada pale nikaenda jeshini. Wakati ule kwenye kipindi hicho, of course mpaka saizi ipo ya kwenda kwenye compulsory program mujibu wa sheria. Nikatoka pale nikaenda 832 KJ Ruvu.
Wewe msoja.
Ya wa maana tu na post number ninayo. Jeshi la Akiba. Yeah, kwa hiyo nikaenda Ruvu. Bado pia nikawa naendelea kujikita. Sasa of course haikuwa kwenye journalism aspect, sasa ilikuwa kwenye michezo kama kawaida. Unajua Ruvu bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kizuri cha mimi kupractice michezo, kucheza na mpira na nini. Basi kipindi kile kikapita. Baada ya pale maisha ya utoto mimi naweza kusema yakamalizikia pale. Nikavaa pale utu uzima na nikavaa uzalendo, nikaondoka pale. Sasa majibu yalivyotoka ya chuo, nikawa nimechaguliwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusoma shahada ya kwanza ya uandishi wa habari. Kwa hiyo baada ya pale
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam itaje kwa Kiswahili ndo watu wanaelewa.
kwamba University of Dar es Salaam au
Kwa Kiswahili sasa you Ndio.
UDSM. Basi nikachaguliwa UDSM kusoma hiyo kozi ya uandishi wa habari. Kwa hiyo nikaenda kusoma degree yangu ya kwanza ya uandishi wa habari. Kwa hiyo pale ilikuwa ni sehemu nyingine ya mimi kuelekea sasa kuzielekea ndoto zangu rasmi za kuwa mwandishi wa habari. Ilikuwa ni moja kati ya highest level za mimi kwenda kufanikisha ndoto zangu. Kasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka yangu mitatu ile. Wakati niko pale kuanzia mwaka wa kwanza, nimefika pale ndo nimekuta kaka zangu akina Baraka Harrison Mpenja wako mwaka wa pili pale, na ndio mtu ambaye alini introduce kwenye radio na kunifundisha faida inapandishwa hivi hapa, ukitaka ku play insert una play hapa na nini, Radio Mlimani pale. Kwa hiyo nikaanza, ndio maana unaona kila nikifanya mahojiano yani siwezi kuacha kumtaja Baraka Mpenja kwa sababu hiyo. Kwa sababu ukiacha kwamba huku maisha ya kusoma soma ya kawaida kawaida, mtu ambaye practically alikwenda kuniintroduce kwenye kazi ya utangazaji alikuwa ni yeye. Kwa hiyo I will always appreciate uwepo wake kwenye tasnia, lakini pia kumshukuru Mungu kwa kunikutanisha naye kwa sababu hiyo. Kwa hiyo akawa ni miongoni mwa walimu wangu wakubwa sana wa kunifundisha namna ya kutangaza kuanzia kwenye radio. Kwa hiyo nikapita mule nikawa tuna practice tangu mwaka wa kwanza mpaka namaliza mwaka wa tatu. Nimeandika kwenye gazeti la The Hill Observer, kulikuwa na gazeti pale chuo kikuu la Kiingereza. Kwa hiyo unaandika pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni sports journalist mzuri tu wa kuandika hizo story. Pamoja na kujitolea kuandika andika makala kwenye magazeti mengine. Ulikuwa unaandika tu makala afu unatuma. Utatuma sijui gazeti gani, unatuma gazeti gani. Unasema, imetoka bana makala yangu sehemu fulani. Kwa hiyo ninazo yani some articles ambazo nilishaandika kwenye magazeti tofauti tofauti ya michezo na hii ya kawaida kawaida. Mengi tu nime nani. Kwa hiyo nikawa na hiyo interest ikawa inaendelea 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 mpaka nakuja kumaliza miaka yangu mitatu ya chuo kikuu pale nimeiva. Sio kwamba tu nina cheti cha degree, lakini nikawa nimeiva practically kiutendaji kabisa. Basi maisha yakaanza sasa ya kutafuta maisha nje ya masomo.
Ya chuo. Kwanza mimi natamani siku ya kwanza kufika chuo ilikuwaje? Maanake unaweza kuwa unawaza kwamba huku mimi naenda kusaka degree tu, naanza tena kukutana, kumbe natakiwa uende redioni, kuna redio. Maisha ya mwanzoni wakati umefika pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yalikuwaje? Na unakumbuka ilikuwa moja kwa moja radio ama kwanza ulijikuta umepiga theory huku ndo bana radio?
Mimi nilipofika pale, of course kwanza ilikuwa ni lazima upigwe theory kwanza, upigwe zile introduction to mass communication na nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya kozi zile za kuweza kukuonesha hiki ni nini na kile ni nini. Kwa hiyo theory zilikuwepo, lakini unajua sasa hivi Nixon, ukipewa ndoo ya maji ukawa umefumbwa macho au ile ndoo ikawa ni nyeusi imefunikwa, akilini mwako ukiweka kwamba kwenye hii ndoo kuna maji mengi, kuna uwezekano mkubwa wakati unabeba ile ndoo ukajipiga nayo usoni kama ikiwa ni tupu. Kwa hiyo ukienda sehemu kwa matarajio ya namna fulani afu yakawa tofauti, kuna uwezekano mkubwa ukaumia. Lakini ukitarajia kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na ikawa hivyo, hauwezi kupata ugumu wowote. Mimi nilikwenda pale nikiwa na hiyo passion, yani nikiwa na ule uandishi bado uko moyoni na utaka hasa. Kwa hiyo haijalishi una ugumu kiasi gani kuupata, lakini mimi nautaka. Kwa hiyo ndio maana unakuta vitu vingi sana mimi nilifanya smoothly kwa sababu nilikuwa nayo kutoka moyoni. Kwa hiyo hata zile namna za kujitolea, kwenda redio, kwenda TV, kufanya vipindi, mimi nilikuwa nafanya kipindi kile cha Mlimani TV asubuhi, Mlimani TV asubuhi kile ambacho ni kipindi cha asubuhi, unatakiwa kuamka saa 12 uingie pale, uandae story na nini, alafu ukae kwenye TV pale, ukae usome na pale.
Kipindi hicho nakumbuka ilikuwa prompter hakuna. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendo yani ni mwendo wa kunywa maji. Unajua yani kama ndege, kama kuku anakunywa maji yani hivi. Kwa hiyo lakini ule ugumu mimi sikuuona kwa sababu nilikuwa nataka. Basi nikajitolea redio, nikajitolea TV, nikawa nagawa miaka. Tolea redio, nikaandika gazeti, afu mwaka wangu wa tatu wote nikautumia TV. Wote nikautumia TV. Lakini huko kote sikuwahi kutangaza mpira hata siku moja. Maisha yangu yote wakati niko redio, nimekuja kuandika gazeti, na sikuwahi kutangaza mpira.
Na wakati ume vision na mission ya Mlimani Radio na TV ulikuta ikoje kwa ajili ya kuofa trainings au kama vile ni miradi inayojitegemea hivi kwamba ni extra? Maanake umezungumzia swala la kujitolea kwenda kwenye radio na kujitolea kwenda TV, haikuwa kwa ajili ya kuofa training
No, ile ilikuwa ni community, ilikuwa ni community TV, yani ni community media exactly.
na radio nayo ni community,
Kwa hiyo ilikuwa ni community, na kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya zana za kujifunzia kwa wanafunzi, na ndio maana unakuta yani kwa kiasi kikubwa wanao practice mule ndani ni wanafunzi. Wapo watu kutoka nje ambao walikuwa wanafanya kuja kujitolea na wao kutafuta uzoefu, kwa sababu walikuwa wakiamini pale ni jikoni. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanatoka sauti wanakuja pale kuja kwa ajili ya kujifunza, unaelewa. Labda Kurwa sasa hivi yuko ITV, yuko IPP pale, alitoka zake huko alikotoka akaja pale, akaja kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya watu kujifunza, haijalishi ni wa pale au ni wa nje. Kwa hata mimi pia nilijiona kwamba niko sehemu sahihi kwa sababu ya kupata vitu ambavyo vitanifanya nikomae kwenye kazi. Kwa hiyo nikawa nimefanya hizo sehemu zote, sikuwahi kutangaza mpira kabisa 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 kabisa.
na hukuwahi kutangaza mpira,
Kwa hiyo nikajikuta tu ni mtu fulani ambaye yani niko
mtangazaji wa vipindi tu.
mtangazaji wa vipindi vya kawaida. Radio nilikuwa nafanya zangu sports, kwenye gazeti nilikuwa naandika sports, lakini kwenye TV nilikuwa nafanya mpaka vipindi vya kawaida hivi vya news and current affair. Nilikuwa nafanya vya habari na matukio, naenda kuripoti, yani natoka zangu na nini naenda kuripoti. Nakumbuka moja kati ya stories zangu nilizowahi kuripoti, kulikuwa kuna kadhia moja maeneo ya Kijitonyama hapa, kulikuwa kuna ilikuwa ni chemba imefumuka, maji machafu yamenani. Nakumbuka nilikuwa kupiga piece to camera, yani yule cameraman wangu alikuja kunichukua, nikaruka, kuna maji machafu afu kuna tofali. Kwa hiyo nilikuwa nikaruka nikasema pale kwenye tofali pale katikati, huko kote nimezungukwa na maji, afu nikakita goti hivi, afu nikasema kwamba hii ndio hali ambayo inaonekana hapa maeneo ya Kijitonyama, imekuwa ni adha kubwa. Kwa hiyo nikafanya ile piece to camera, niko pale. Can you imagine wakati niko chuoni. Moja kati ya vitu navikumbuka sana wakati niko chuoni katika kazi yangu ambazo niliwahi kuripoti. Kwa hiyo nikawa najaribu kujichanganya kwa sababu sikujua nitakwenda kuangukia wapi. Japo interest yangu ni ya sports, lakini sikujua nitaenda kuangukia wapi. Basi nikafanya hivyo miaka yangu yote. Nilivyomaliza sasa ndio ikaja sasa ile utafutaji maisha ule wenyewe.
Kwamba baada ya hapo inakuwaje sasa, maisha ya chuo yameisha na huku mtaani unakuwa mambo
Maisha ya chuo yashaisha, maisha ya chuo yashaisha, nyumbani huwezi kupiga simu tena kusema jamani hebu nitumie 5,000 hapa sina vocha, huwezi. Unaona bwana, sana sana kuna mdogo wako atakupigia simu huko atakwambia kaka bwana mpaka saizi mimi sijui hivi na hivi na hivi, kiatu sijui kimekwisha sijui nani. Unaona kwamba sasa ule utu uzima unakuvaa. Basi nikasema anyway, haya ni maisha, je, nitapambana. Nikaanza kujitolea, nikaenda kujitolea kwanza nakumbuka nikaenda TBC,
Mara ya kwanza kabisa baada ya kutoka chuo.
nikawa TBC nilikuwa naenda time to time, nilikuwa naenda TBC kwa sababu nilikuwa sibanwi, kwa hiyo naenda TBC. Baadaye nikapata part time, nikawa nafanya nani Sahara, nani Radio Free Africa pale.
Bana, umepita Radio Free Africa,
Exactly, na ndio mtu ambaye kwa mara ya kwanza nilifanya kipindi na Ahmed Ally cha radio. For the first time tunaanzia kile kipindi cha radio Dar es Salaam, kinafanyika Dar es Salaam, sababu of course exactly mchezo na burudani tumefanya mimi na Ahmed Ally pale hapa kwenye hii bureau ya Dar es Salaam Kinondoni hapa.
mchezo na burudani,
Mimi na Ahmed ndio tumekutana pale, tukaanza kufanya ile kipindi pale. Ahmed anatangaza, mimi nachambua, Ahmed anatangaza, mimi nachambua. Sometimes Ahmed akiwa hayupo natangaza mimi kipindi. Kwa hiyo ikaenda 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 mpaka ikafika kipindi nikatoka nikaenda Jamii Forums, nikawa najitolea kuandika article. Tulikuwa tunafanya kuna program moja ya online. Yaani nikawa nimefanya vitu vingi sana yani kwa kujitolea. Kwa hiyo hiyo volunteering yangu ikanifanya niwe na uzoefu wa hali ya juu. Na ilipofika kipindi sasa mwaka 2018 kwenye World Cup, kombe la dunia ile 2018, nakumbuka mechi ya kwanza kabisa ya Russia na Saudi Arabia, ya kwanza kabisa tunafanya, nikaitwa TBC. Kuitwa TBC na kaka yangu Enoch Bwigane.
na wakati huo ulikuwa umepita pita pale.
Na hata kipindi hicho nakuja naenda na volunteer ZBC kwenye ile AFCON 2017 nimefanya exactly, nimefanya AFCON 2017 ikiwa kama mchambuzi.
BBC 2.
Iliyofuata nikafanya kama host.
Kwa hiyo nikawa
Hapo hapo. Hiyo 2017 kwenye ilikuwa AFCON, si ndio? Kwenye AFCON ile ya ZBC. Ilikuwaje? Ulipataje nafasi ya kwenda ZBC kule manake?
Ile bwana tena nakumbuka ni kipindi ambacho nilikuwa bado najitolea Jamii Forums. Kwa hiyo wakati niko natoka zangu naenda zangu Oysterbay kazini, nikapigiwa simu. Akanipigia simu kaka yangu Baraka Mpenja. Akaniambia, Ngoda bwana sikiliza kwanza. Mimi najua unajua sana mpira. Sasa kama unajua mpira kuna kitu ambacho inabidi uje ufanye. Kitu gani? Akamwambia bwana nimeongea na wakati huo Kamarada Barwan Muhuza alikuwa ndo sports kwenye na mimi ndo manager kwenye sports department. Akaniambia bwana nimeongea na Kamarada, akaniambia kwamba nataka kijana ambaye yuko vizuri kwenye nani tumtumie kwenye AFCON. Okay, sasa kweli basi hamna shida. Ikabidi sasa niondoke kule, basi ikabidi nifanye ZBC, nikafanya ZBC, nikafanya ZBC ile AFCON zote mbili zile za kwanza na ya pili. Baada ya hapo 2018 ile kwenye World Cup sasa ndo nikaenda TBC, nikaitwa TBC. Enoch akaniambia bwana njoo tufanye World Cup.
Na tena yeye amekuona ZBC huko.
Sasa kwa sababu nilikuwa naenda mwanzo, yani mara nyingi naenda, yani kabla hata sijaenda Sahara nilikuwa TBC naenda mara kibao, umeona? Nilikuwa bwana kuna uchambuzi njoo naenda. Hiyo ni mchambuzi kipindi hicho.
Ngoda mchambuzi huyo.
Ngoda mchambuzi kipindi hicho. Kwa hiyo nikapiga uchambuzi, nikapiga uchambuzi, nikapiga uchambuzi. Nikaitwa sasa kwenye World Cup 2018. Mechi ya kwanza kama nilivyokuambia tumeenda hapa tunatangaza mechi ya kwanza. Tangaza mechi ya kwanza pale. Wakati huo nilishafanya interview Azam, nilishafanya interview. Lakini bado kwa sijui hata ni lini nitaitwa. Kwa hiyo nilifanya ile mechi ya kwanza pap, kufanya ile mechi ya kwanza half time. Kuja kuangalia baadaye kwenye simu yangu sababu ulikuwa na simu nimezeka huko half time, kuja kuangalia simu nikuta missed call. Missed call kupiga hivi. Nani bwana, ndo unakuja unapokea simu ya manager rasilimali watu. Bwana mimi naitwa fulani fulani, bwana unatakiwa ofisini Jumatatu. Ise Jumatatu. Nikapiga nikamwambia Enoch bwana mimi natakiwa. Akaniambia safi kijana wangu, safi, safi nzuri sana. Yaani mimi nimefurahi. Nenda kafanye kazi, unaona bwana. Basi ile ndio mechi ya kwanza na ya mwisho kutangaza ya World Cup nikiwa TBC. Kwa hiyo nikamalizana ile mechi.
Na hiyo ulikuwa kama commentator.
Commentator tena nilikuwa kwa mtu. Yaani alikuwa Enoch anatangaza, mimi niko na analyze.
Kwa kifupi hiyo ndio ilikuwa mechi yako ya kwanza.
Na ya mwisho pale nikiwa TBC. Yaani ya mechi ya kwanza na ya mwisho. Kafanya ile pale basi baada hapo ndo nikaja rasmi sasa kujiunga na Azam 2018. Yaani baada ile, yani ile kipindi kile kile cha World Cup. Ndo nikaja sasa nikajiunga Azam.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.